Lodwar imewavutia wateja sio tu kutoka humu nchini bali pia katika mataifa ya nje kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rwanda na Burundi, kutokana na wengi kuamini kwamba samaki wa ziwa Turkana ni watamu zaidi. Ila kinaya ni kuwa wafanyabiashara wa soko hilo wanasema kuwa hawana maji, vyoo, mwangaza wakati wa usiku na utovu wa usalama unawaathiri. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anaarifu zaidi.
Ni kwenye soko la samaki mjini Lodwar, biashara hapa imenoga. Si tu akina mama bali pia vijana na wazee wamejitosa katika biashara hii.
Hatuna maji ya kutosha, na ukumbuke this is fish. Food handling inafaa ikuwe na usafi wa hali ya juu, but hatuna maji.
Na mara mingi wakati samaki inafika tunajikuta hatuna maji.
Tukipata hiyo maji, biashara yetu itakuwa sawa. Hakuna mtu ametujengea, ametuletea maji.
Unapofika mahala hapa, hii ndiyo taswira kamili unayokumbana nayo. Hali duni ya usafi, mazingira machafu, jambo ambalo linazua taharuki miongoni mwa wafanyabiashara na wateja.
Zaidi ya watu 800 ndio wanafanya hapa kazi, lakini nafasi ni kidogo. Na hapa kuna mchanga ambaye ni ya serikali, pia livestock nasema ni yao. Tunataka hapo watugawe, watushughulikie hii mchanga irudi kwa soko.
Sisi soko yetu ya Lodwar tumeachwa. Wajua kabisa wametuacha, watuwekee security light, watuwekee proper drainage, watuwekee maji yenye si lazima sisi tuingie kwa mfuko tulipe, tuwekewe sheds, security.
Wafanyabiashara hawa pia wanaelezea kuwa hawana choo kwenye soko hili na hulazimika kwenda kichakani.
Choo yenye tunatumia hapa sisi wenyewe ni tulijikakamua, ndio hii iko hapa hivi. Lakini sasa kama hakuna maji, wakati ya maji hakuna hivi, tunaenda kwa nini huko kwa kuchaka, tunaenda huko msituni.
Wafanyabiashara hawa katika soko la samaki Lodwar wanasema kwamba iwapo hali katika soko hili itaimarishwa zaidi, huenda idadi ya wateja wa samaki ikaongezeka na kuwapa mapato zaidi.
Ningependa Rais, sisi tukua wakaaji ya Lodwar wafanya biashara ya samaki, ya kuleta samaki kutoka Kalokol mpaka Lodwar. Tunajua kwamba hapa ndio biashara. Tungependa hii soko yetu ikae kama ile masoko ngine yenye ulisema kwamba utajenga. Wewe ni mtu wa kuinua wa chini, unainua juu.
Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Tuelekee ukanda.